Kuliko kuanza kupeleka fedha wakati huu wa mvua na kutengeneza vivuko na kila kitu. Tumewaambia wenzetu wa TARURA kwamba iwe ni lile eneo tu lenye umuhimu mkubwa sana kwa kufanya hivi, kwa sababu mwisho wa siku, mheshimiwa mwenyekiti, unaweza ukasikia imepelekwa milioni 300 kwenye kivuko au kwenye barabara, alafu ndani ya wiki moja tunasema imesombwa na maji, lakini pengine reality unaweza kukuta ilipelekwa milioni 20, alafu kwenye maandishi ikaja milioni 200. Kwa tumekubaliana wenzetu wa TARURA kwamba kwa sasa hivi lile eneo la muhimu sana tunaloona kweli network zimekatika, basi hapo tusimamie tupatengeneze, lakini kinyume na hapo tusubiri mvua kidogo ziwe chini, ili sasa tuanze utaratibu moja kwa moja kutengeneza barabara pamoja na utengenezaji wa vivuko.
Tunajenga mabarabara mapya, muda mfupi utakuta kashimo, tunaliacha lile shimo linakuja linakuwa kubwa, alafu madhara yake yanakuwa si mazuri. Mimi nafikiri hilo meneja mliangalie, ni muhimu kuwa na, sijui siku hizi mna idara kama zamani
Maintenance.
ya maintenance mnayo, eh?
Kuna maintenance tu.
Basi shida yetu ni hiyo, tuna barabara nyingi nzuri, lakini pale zinapoharibika kidogo hakuna matengenezo. Hatimaye tulikuwa tunaongea pale ndani ya RC, tumezungumzia ile barabara ya Masaki pale International School, na ukazungumzia zile za Rose Garden kwamba mwenyewe umepita umeona wameripea kidogo zimeharibika tena. Kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu.
Tumetumia ujenzi wa zege kwa maana kwamba linaweza kuhimili ule hilo eneo oevu. Gharama zake ni kubwa kidogo tofauti na lami ya kawaida, lakini ina faida kubwa kwenye eneo la maisha ya barabara yenyewe, lakini gharama za utunzaji zinakuwa ndogo kuliko lami, ambao lami ndani ya miaka miwili mitatu unalazimika kuja kuanza kufanya maintenance, lakini zege inakuwa ni mkataba kidogo, baada ya miaka 10 unless itokee kitu kikubwa sana kigonge hapo uweze kuanza kutengeneza, ila gharama zake huwa zinakuwa tofauti kidogo. Zege ni kubwa kwenye kujenga, lakini kwenye maisha yale ya kumaintain inakuwa na gharama ndogo.